Baada ya miaka miwili akawa amepewa jibu na kwamba tayari ombi limekubalika na kwamba la kufanyika ni kufunguliwa muasasa wa nini? Wa Bilal Muslim Mission. Sasa ikiwa ndio mwanzo ni hiyo ni 64, 1964. Kwa hiyo baada ya hapo sasa harakati ndio zikawa zimefanya nini? Lakini inaeleza kwamba Sayyid ili kuweza kuikamilisha kazi hii na kutokana na hatua zilizopo aliamua kujiuzulu katika suala la nini? La uimamu, ili aweze kufanya hii kazi. Na kweli alijiuzulu ili kuweka muda kwa ajili ya kufuatilia masuala ya nini? Ya tablighi. Sasa na hapa ndipo sasa historia inaanza kwamba nini alikifanya Sayyid katika upande wa Afrika Mashariki. Kwa mukhtasari ni kwamba nia na kama ilivyokuwa risala ya Uislamu, risala ya maulama, ni kwamba ni kupeleka nuru ya Ahlul Bait, nuru ya Mwenyezi Mungu katika nini? Kwa watu, ili watu waweze kufanya nini? Kufaidika. Lakini kwa ibara fupi tunaweza kusema ni kwamba alifikiria kwamba lini hawa Waafrika watapata ukombozi. Ina maana jibu lilikuwa watapata ukombozi ikiwa watapata nuru na ilmu ya nani? Ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndo hapa ukirudi Tanzania, harakati iliyoanza ni kwamba ni kutafuta watu ambao atawafikishia ujumbe. Na hapa ndipo inakuja historia, kuna bimana kwamba tukimzungumza pia tunawazungumza wa Afrika wa mwanzo, wa Afrika Mashariki wa mwanzo waloitika wito wa nini? Wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Sisi wengine labda inawezekana ni kizazi cha tatu baada ya wale, au kama wapo kizazi cha pili, ambapo ukiwazungumza bila na wengine watakuwa ni marhum. Utamkumbuka Shekhe Ngongabure kwa wale ambao wamemsikia, tutamzungumza Sheikh Suleimani Mahanaka, tutamzungumza Sheikh Abdurrahmani Mkalipa, tutamzungumza Sheikh Abdallah Sefu, tutamzungumza Sheikh Haruna Pingili, tutawazungumza wengi ambao si Tanzania tu, kwa sababu Bilali ilipoanzishwa kama walivyosema, ina maana ilianza Tanzania ikaeneza matawi, ikaingia Kenya ikaeneza matawi, ikaingia pia wapi? Uganda, kisha ikajipanua na sehemu zingine, mfano utasikia Madagascar na sehemu zingine. Hilo la kwanza. Kwa hiyo na hapa ina maana kwamba wale wanafunzi wa mwanzo yeye ndiyo aliofanya kazi ya kufanya nini? Ya kuandaa kwa mustawa, kisha wale wale wakawatuma wapi? Nje, ambayo ilikuwa ni Najaf, kwa ajili ya nini? Ya masomo ya juu. Na baadaye hao hao waliporudi ndio ikawa sasa ni msingi wa nini? Wa zile maraki zilizopo, ambao moja ni Madrasa Ahlul Bait ambayo ni Bilali iliyokuwa pale Temeke na madrasa zingine. Alhamdulillah, leo Afrika Mashariki ukiangalia tuseme mfano Kenya, akina Shekhe nani yuko Matuga pale, mwa Sheikh Mwalupa, Hassan Mwalupa ni miongoni mwa matunda, na sisi ni miongoni mwa nini? Mwa matunda hayo. Hapa kuna maneno au kuna nukta mzuri za kuziongelea ili nisije nikavuka muda. Ni maswali ambayo hivi leo tunapomzungumza Sayyid inabidi sisi tujiulize, ambao tuko hapa na wenzetu ambao wako kule. Mfano wa Sayyid Akhtar katika ulimwengu wa Kishia, sijazungumzia harakati zingine, ni mfano wa Sheikh Atusi katika ulimwengu wa nini? Wa Kishia. Ina maana Sheikh Tusi ukisoma historia yake anafahamika na ni wachache, ni kwamba ni miongoni mwa watu waliotia msingi wa hauza katika Najafil al-Ashraf. Mwanzo alikuwa Baghdadi na alikuwa na maulamaa wengi, wanafunzi wengi katika Mashia na Masuni, lakini hatari ilipokuwa kubwa katika Baghdadi akaamua kuhamia nini? Najaf. Hii ndio tabia ya alim, kwa sababu alim yeye mwenyewe ni sawa na jauhara, sawa, kwamba anapofika mahala Watu lazima wafanye nini? Waneemeke. Na ndio ubunifu pia mwanazuoni unatakiwa uwe huu. Kwa hiyo alipofika pale kweli alifungua markaz ya au hauza ya Najaf al-Ashraf, na leo tunafikiri katika historia hata kabla ya Kumu Najaf ndio inafanya nini? Inafahamika. Swali nitakuja kuuliza. Lakini mtu wa pili ni Sheikh Abdul Karim Al-Hairi ambaye ni muasisi wa hauza ya nini? Ya Qum al-Muqaddasa. Na sio Qum, kwa sababu kabla ya Qum alikuwa ni muasisi wa hauza ya Araki. Baadaye watu wa Qum baada ya kutoka nini Araki kuja kutembelea, ameacha kule hauza, akaja hapa watu wakamsema hapana, huwezi kufanya nini kutoka, wakamshika na akaanzisha nini, kwa sababu hii ndiyo thamani ya alim din. Kweli akaanzisha. Sasa hili ndo alolifanya, na hii ndo sira, utakuta sira ya maimamu wetu, lakini sira ya nini? Ya maulama zetu. Kwa nini hufanya hivyo? Ni kwa sababu katika madhhab ya Shia hauza ndo msingi mkubwa wa kuhifadhi dini na madhhab. Hauza ndiyo msingi mkubwa wa kueneza maarifa. Hauza ndiyo msingi mkubwa wa kufanya tuseme kuwakomboa watu, na hasa ukizingatia ile hususia iliyokuwa katika hauza ya nini? Ya Kishia.